Utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati pale tunapoweka video zetu. Tuingie katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unatarajia mwanzo wenye nguvu na msisimko, kwani mwezi ukiwa katika nyota ya Simba unalingana vyema na nyota yako, ikichochea ubunifu na kufungua fursa mpya. Utajikuta ukiwa na ari ya kufanikisha malengo makubwa, hasa katika mambo ya sanaa na kujieleza. Hii ni fursa nzuri ya kushiriki mawazo yako na kutangaza vipaji vyako katika mazingira ya kazi na kijamii. Hata hivyo, Venus inapokinzana na Mars, ni muhimu kuwa mwangalifu katika mahusiano yako. Epuka maamuzi ya haraka na badala yake tumia uvumilivu na uelewa ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Jupiter inavyoendelea na safari yake kifikra, njia za kupanua upeo wako kupitia elimu au safari. Kifedha siku hii ya leo kuna dalili za mafanikio hasa kwa uwekezaji, lakini hakikisha unasoma mikataba kwa umakini kabla ya kuamua. Fanya mazoezi ya mwili ili kusaidia kuhimili nguvu zako nyingi. Jioni ya siku hii ya leo, kutumia muda na wapendwa wako kutakuletea utulivu wa kihisia baada ya siku yenye shughuli nyingi. Siku ya leo inakuletea ahadi ya mafanikio ikiwa utakuwa na umakini na malengo thabiti. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahimizwa kujitafakari na kujenga uthabiti. Mwezi unavyoathiri nyota yako, familia na maisha ya nyumbani yanakuwa na umuhimu mkubwa. Hii ni siku nzuri ya kupanga na kuunda mazingira tulivu nyumbani kwa kurekebisha au kupamba upya. Venus inakuletea hali nzuri ya mahusiano. Utapata fursa ya kurejesha ukaribu na wapendwa wako kwa mazungumzo yenye maana. Hata hivyo, Uranus inavyoendelea kuipitia nyota yako, tarajia matukio ya kustukiza lakini yenye msisimko. Kubadilika kutakuwa silaha yako bora. Kazi zako zitakuwa vyema kwa maendeleo ya polepole badala ya maamuzi makubwa. Kifedha siku hii ya leo, kupitia matumizi yako kwa uangalifu kunaweza kukusaidia kugundua njia mpya za kubana bajeti yako. Jioni ya siku hii ya leo, tumia muda wa utulivu kwa kujitunza na kutafakari mambo muhimu yanayokuhusu. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mirhi, manukato ni rose. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utahisi nguvu kubwa ya mawasiliano, kwani mwezi unakupa uwezo wa kujieleza kwa ufasaha. Ni siku nzuri kwa shughuli za ubunifu na kushiriki mawazo yako na wengine. Ikiwa ni kwa maandishi au mazungumzo, maneno yako yatakuwa na athari kubwa kwa wengine. Mercury inakufungulia fursa mpya kazini, lakini kuwa mwangalifu na mgongano wake na Neptune, kwani unaweza kujikuta katika hali ya kutokuwa na uhakika. Hakikisha unathibitisha taarifa zote unazopokea. Mahusiano yako yanaimarika kwa sababu ya ushawishi mzuri wa Venus. Kifedha siku hii ya leo, usikimbilie maamuzi bila kufikiria faida na hasara kwa uangalifu. Baada ya siku yenye shughuli nyingi, tafuta muda wa kupumzika na kurejesha nguvu zako. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mdarasini, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nguvu za anga zinakuhimiza kuzingatia thamani yako binafsi na usalama wa kifedha. Mwezi ukiwa katika nyota ya Simba unakupa motisha ya kuangaza katika maeneo yanayohusiana na kipaji chako na uwezo wa kujipatia kipato. Huu ni wakati mzuri wa kutathmini rasilimali zako na kutafuta njia za kuongeza kipato chako. Katika maisha ya kazi siku hii ya leo, ukijiamini na kuwasilisha mawazo yako kwa ujasiri, unaweza kupata heshima na kutambuliwa kwa juhudi zako. Mahusiano yako yanapewa msukumo mzuri na Venus. Hivyo ni wakati mwafaka wa kujenga uelewano na kuimarisha upendo. Mars inatoa tahadhari kuhusu matumizi yako ya pesa.
Epuka matumizi yasiyo ya lazima na hakikisha unafanya maamuzi kwa uangalifu. Katika mawasiliano siku hii ya leo, Mercury inakushauri kuwa wazi na wa moja kwa moja ili kuepuka kutokuelewana. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa kutulia na kufanya shughuli zinazokuletea utulivu wa akili. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mwarobaini, manukato ni chamomile. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mwezi ukiwa katika nyota yako leo, utapata nguvu na kujiamini kwa kiwango cha juu. Hii ni siku yako ya kung'ara, fursa za kushawishi wengine na kuonyesha uongozi wako zitajitokeza hasa kazini. Venus inakuongezea mvuto wa kijamii, hivyo fanya jitihada za kuendeleza marafiki na ushirikiano mpya. Hata hivyo, mvutano wa sayari unakushauri kuwa makini na maneno yako ili kuepuka migogoro katika mahusiano. Kifedha siku hii ya leo, leo ni siku ya msukumo mkubwa, unaweza kupata mawazo mazuri kuhusu uwekezaji. Hivyo sikiliza sauti yako ya ndani. Ubunifu wako upo kileleni. Hivyo tumia muda wako kufanya mambo yanayokupa furaha na kutimiza ndoto zako. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa kujitathmini na kutafakari mafanikio yako. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi, manukato ni vanira. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya tafakari ya ndani na mipango ya kimkakati. Mwezi ukiwa katika nyota ya Simba leo hii, unahamasishwa kuchukua muda wa upweke ili kutafakari na kuboresha mpango wako wa maisha. Katika kazi siku hii ya leo, Mercury inakupa uwezo wa kuchambua mambo kwa kina na kupata suluhisho bora. Usiruhusu ukamilifu kukufanya uchelewe kuchukua hatua. Wazo jema linapaswa kutekelezwa badala ya kusubiri liwe kamilifu. Katika mahusiano siku hii ya leo, Venus inakuletea nguvu za utulivu. Kuwa mkarimu kwa wale wanaokuzunguka ili kuimarisha uhusiano. Kifedha siku hii ya leo, usifanye maamuzi ya haraka, badala yake zingatia ushauri wa kitaalamu. Utunzaji wa afya yako unapaswa kuwa kipaumbele leo, hasa kwa kufanya mazoezi au kurekebisha lishe yako. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mchaichai, manukato ni eucalyptus. Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nyota zako zinaangazia mahusiano ya kijamii na ushirikiano. Mwezi ukiwa katika nyumba yako ya urafiki, utahisi msukumo wa kushirikiana na watu wengine, iwe ni kazini au katika jamii yako. Venus inakuongezea haiba, hivyo utavutia marafiki wapya na kushirikiana vyema na wengine. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano wa timu utakuwa na matokeo mazuri, lakini Venus inapokinzana na Mars, tafuta njia za kusuluhisha tofauti kabla hazijawa migogoro mikubwa. Kifedha siku hii ya leo, kuna fursa za uwekezaji wa pamoja, hakikisha mikataba inafahamika vizuri. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa burudani au some kitu kinachokuinua kiakili na kihisia. Rangi ya bahati ni bluu angavu, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni sandalwood, manukato ni patchouli. Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kuweka mkazo kwenye kazi na maendeleo ya kibinafsi. Mwezi ukiwa katika nyota ya Simba leo hii, unapata msukumo wa kujitokeza kazini na kushiriki mipango yako na wakuu wako. Venus inakusaidia kuvuta watu wenye ushawishi, hivyo tumia fursa hii kujenga mtandao wa kitaalamu. Katika mahusiano binafsi siku hii ya leo, kuwa mvumilivu na epuka migogoro isiyo ya lazima. Kifedha siku hii ya leo, tafakari uwekezaji wako kwa makini na epuka mikataba inayoweza kuwa na masharti yasiyo ya wazi. Jioni ya siku hii ya leo, pata muda wa kupumzika na kutuliza akili yako kwa kutafakari au kusikiliza muziki wa kupumzisha. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni udi mweusi, manukato ni muski. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
Leo ni siku ya upanuzi wa mawazo na kutafuta maarifa mapya. Mwezi ukiwa katika nyota ya Simba leo hii, utahisi msukumo wa kusafiri au kusoma mambo mapya. Venus inakuongezea mvuto wa kijamii, hivyo ni siku nzuri ya kuungana na watu wenye mawazo sawa. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako yanaweza kubadilisha mwelekeo wa miradi muhimu. Yasikilize kwa umakini. Kifedha siku hii ya leo, Jupiter inakuletea bahati, lakini hakikisha maamuzi yako yana msingi wa muda mrefu. Jioni ya siku hii ya leo, tumia muda na wapendwa au fanya jambo linalokupa msukumo wa kiroho. Rangi ya bahati ni machungwa, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni manemane, manukato ni amba. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya tafakari ya ndani na mabadiliko makubwa. Mwezi ukiwa katika nyota yako ya mabadiliko ya kina, utahisi msukumo wa kuelewa zaidi hisia zako na kufanya maamuzi yenye athari ya muda mrefu. Katika kazi siku hii ya leo, juhudi zako zinaweza kuonekana na kuthaminiwa. Ikiwa unashughulikia miradi mikubwa, usiogope kufanya maamuzi magumu, lakini hakikisha umefanya uchunguzi wa kina. Venus inakupa nguvu ya kupatana na wengine, hivyo tumia fursa hii kujenga uhusiano wa kikazi wenye mafanikio. Upande wa kifedha siku hii ya leo, chukua tahadhari katika uwekezaji au mipango inayohusu fedha za pamoja. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa faragha kwa kutafakari au kufanya shughuli zinazokuletea utulivu wa akili. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mvuje, manukato ni oudi. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unapaswa kuweka mkazo katika mahusiano yako. Mwezi ukiwa katika nyumba yako ya ushirikiano, unahamasishwa kuimarisha mahusiano ya kimapenzi, kirafiki na ya kikazi. Venus inakusaidia kuelewana na watu kwa urahisi. Hivyo tumia siku hii kufanya mazungumzo muhimu au kushughulikia tofauti zilizopo. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako unaweza kusaidia kuboresha ushirikiano wa timu. Lakini Mercury inakushauri kuwa makini na mawasiliano ili kuepuka kutokuelewana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kutathmini bajeti yako na kupanga mipango ya muda mrefu. Jioni ya siku hii ya leo, tumia muda na wale wanaokuletea furaha na utulivu wa moyo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi wa kijani, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kuweka mipangilio katika maisha yako. Mwezi ukiwa katika nyumba yako ya kazi na afya, unahamasishwa kujenga ratiba nzuri itakayokusaidia kuwa na ufanisi zaidi. Katika kazi siku hii ya leo, juhudi zako zinaweza kuleta matokeo mazuri ikiwa utaweka vipaumbele vyako vizuri. Venus inakuletea upole na huruma, hivyo utakuwa na urahisi wa kusaidiana na wengine. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unafanya maamuzi kwa busara, hasa katika matumizi yako ya kila siku. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa kupumzika na kufanya shughuli zinazokuimarisha kiakili na kihisia. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni manemane, manukato ni jasmine. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi Februari 22 mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.